Sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata maarifa na taarifa, sababu dunia sasa na mambo mengi, propaganda ni nyingi sana, usipokuwa makini basi inakuwa imekula kwako. Tupo hapa wana IBM Channel, tupo hapa wana Ukuu wa Mwafrika, tupo hapa wana MBM Channel, basi na maeneo mengine ambako tumeendelea kupatikana. Nipo hewani na ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu huyu wa neno la Mungu. Huyu ni mwalimu wa neno la Mungu. Mwakilembe, upo ndugu yangu?
Mimi nipo na wewe, sijui kama upo.
Huku tupo kama hatupo hivyo hivyo, lakini tulikuwepo kotokako.
Mhm.
Amani amani kama mbinguni Mwakilembe, lakini cha ajabu ni kwamba amani hiyo kama tunavyosema iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna.
Mm. Yeah.
Ndugu yako Vladimir Putin yule mwamba jasusi wa zamani wa KGB huko la Mashariki mtata huyu, kiboko ya matapeli, kiboko ya manyang'au, kiboko ya Marekani, sababu ameamua kuwanyoosha, ameamua kunyoka naye.
Yeah.
Amewaambia kwamba sisi hatuogopi kufa. Unaogopa kufa? Eti amesema jeshi la Urusi Mwakilembe aliogopi kufa.
Mhm.
Wala amekula kiapo cha kuilinda Urusi.
Eh.
Jeshi la Urusi wamekula kiapo kwamba tutailinda Urusi mpaka tunakufa.
Mhm.
Yaani mpaka tunakufa, ndio maana hawakimbii.
Mhm.
Hawakimbii wale. Mwakilembe wale watu ni hatari sana wale.
Mhm.
Mwalimu,
Naam.
wale watu hawakimbii vita bwana.
Eh.
Na unaambiwa kwa wastani kila siku wa Mungu wajeshi 10 mpaka 20 wa Ukraine, yaani kila siku wa Mungu, kila inyeshapo mvua, jua liwakapo, wajeshi 10 mpaka 20 wanajisalimisha kwa Urusi wa Ukraine kila siku ya Mungu.
Asa.
Unanisikia Mwakilembe?
Nakupata vizuri sana.
Unanisikia? Sio kunipa, unanisikia?
Nakusikia na nakuelewa.
Na unaambiwa wale mateka wale wanaojisalimisha wale. Sawa? Maana jeshi la Ukraine hilo wanaojisalimisha wale. Sawa? Wakifika kule wanaambiwa hivi, kuna uchague mambo haya
Mawili.
mawili. Sawa? Tunakupa uraia wa Urusi, unarudi mzigoni.
Mm. Ha.
Unafikiri
Hebu rudia tena hiyo point.
wanajeshi wanaojisalimisha wa Ukraine kwa Urusi wameambiwa hivi, kuna kwa sababu akirudishwa kule anapewa mafunzo, anapelekwa front.
Eh.
Yaani akirudi kule mafunzo, arudi front.
Eh. Okay.
Kwa hiyo wameambiwa ichukue mambo mawili.
Mm.
Tunakupa raia wa Urusi, unakuwa raia wa Urusi.
Mm.
Baada hapo unarudi mzigoni vitani tena, uipiganie Urusi, wewe si mwanajeshi.
Mhm.
Ha bwana, sasa itakuwaje? Bwana itakuwaje? Mbea haya basi unabaki Urusi milele.
Eh.
Kazi ngumu, maisha magumu, msoto mkali na unanyongwa, sababu ni kunyongwa ile.
Eh. Eh.
Kushambulia Urusi, kilichomponza Zelensky Mwakilembe, kinachomponza Zelensky mpaka leo ni kushambulia mipaka ya Urusi. Alishaambiwa mipaka ya Urusi usiguse, mipaka usishambulie mipaka ya Urusi. Zelensky alishaonywa, akaichanganya, wakamchanganya, wakamvuruga wenzake. Kuna Bojo sasa hivi yuko madarakani, kamchanganya, nenda wewe usiogope Urusi, hamna kitu pa, nenda.
Na aliyekuwa nakumbuka aliyekuwa anamuonya usishambulie mipaka ya Urusi alikuwa ni Marekani.
Sio wanajua.
Ehe.
Wanajua bwana, mipaka ya Urusi Zelensky, tunakupa hizi silaha, mifumo hii tahadi, si HIMARS, si Patriots, Tahadi haijaenda, HIMARS, Patriots, hii mifumo tunakuomba, hivi vifaru vya Abrams vyote tunakuomba, Storm Shadow. Ukipewa hii mifumo usije ukashambulia mipaka ya Urusi wewe.
Mm.
Usije ukashambulia mipaka ya Urusi, tunakuomba Zelensky, acha kabisa. Hapana, ameniumiza sana, ameniumiza sana, tumeumia sana, tuwezi kumwacha Urusi salama. Haya, Zelensky kajichanganya, kashambulia Urusi. Belgorod, Donbass, Moscow, kaua paka watu muhimu kabisa, watu muhimu kabisa kaua, watu maarufu. Drones kashambulia mpaka Kremlin, katuma drones za kutosha. Crimea, meli vita za Urusi ndani ya bahari nyeusi kazigusagusa kidogo paka kamwambia basi.
Mhm.
Basi. Sasa wewe Zelensky mpaka kiama.
Umezidi.
Yaani wewe mpaka utakate. Yaani tunakuogesha mabomu, tunakuogesha mabomu mpaka utakate.
Mhm.
Wamemuogesha mabomu Mwakilembe, amemuogesha mabomu Zelensky, amemuogesha mabomu, bado asikii, bado asikii, bado sasa.
Eh.
Kipigo ambacho kimepigwa hapa katikati hapa, si ndio kimemua Austin yule waziri wa Marekani yule Lloyd Austin yule waziri wa ulinzi wa Marekani.
Eh.
Wanasema ameuawa kule.
Lloyd Austin.
Alikosokoswa.
Mhm.
Mpaka sasa hivi hatembei.
Na serikali ya Marekani lakini ikasema, ilikanusha ikasema kuwa yuko hospitali, sio anaugua kansa na hajaonekana tangu tarehe 1. Sasa kwa hiyo ni ukweli kuwa
Ni mwaka jana alitembelea Ukraine.
Mhm.
Urusi sasa hivi anaipiga Kivu mbaya mbovu. Na waziri mwingine wa nchi gani ameuawa kule, nadhani wa nchi gani? Kuna waziri mwingine ameuawa juzi hapa.
Eh, eh,
Sema si watamki hadharani, kimya kimya ni aibu.
eh.
Ni mwaka jana Austin alikuwa kule.
Okay.
Kansa huenda ni sababu tu kwamba kansa ni sababu. Mwaka jana Austin mwishoni alikuwa kule. Mwaka jana kabla ya mwaka mpya hajaingia alikuwa nchini Ukraine. Austin mwenyewe alienda kule.
Aha.
Ikapiga kombora ikawa watu 12. Yeye mwenyewe akiwa humo ndani, yeye alipona akuuawa. Akachukuliwa kutoka kwenye hospitali ya Kivu. Amekaa Kivu karibia mwezi mzima. Anaumwa majeraha mengi.
Mm.
Si umeelewa? Mpaka sasa hivi haonekani kabisa. Na hayupo popote. Yupo sasa hiyo hatujui yuko mahututi, hatujui kafa, hatujui. Lakini Austin naambiwa alishambuliwa na Urusi akiwa Kivu.
Na Lloyd Austin ndiye mtu ambaye wakati Marekani anapeleka vifaru vya Abrams huko kumsaidia Zelensky, ndiye aliyetoka hadharani kuiomba au kumuomba mtata Vladimir Putin asiyeyushe vifaru vyake, yaani kwa heshima.
Heshima ndiyo.
Eh,
Heshima lazima iwepo. Lakini leo ninavyozungumza Mwakilembe, Urusi amewasha moto pale Kivu.
mm, okay.
Baada ya Kivu kuua watu karibia 100 tena kule Belgorod.
Eh.
Sawa? Kwa maana ni kwamba Urusi ni kama ndio kama wameanza, wanazidi kuitakatisha Ukraine itakate, ipendeze kama uwanja wa mpira, yaani itakate vizuri.
Eh,
Inyooke kama uwanja wa mpira, tambalale kabisa, nisema kulima maharage.
eh,
Anainyoosha vizuri kae sawa kama shati la mwalimu. Kwa hiyo Mwakilembe sasa katika production hizo sasa, juzi yenyewe ameua tena hapa.
okay.
Oho. Sasa wewe Mwakilembe ushaambiwa acha usikii, ushaambiwa acha usikii.
Eh.
Mtoto akilia wembe unampa, mtoto akilia wembe unampa.
Na asiyesikia la mkuu.
Asiyesikia la mkono avunjika guu, na majuto ni mjukuu. Mjukuu, majuto ni mjukuu. Kwa sababu ukifanya jambo la kipumbavu utajuta mwenyewe, utakumbuka mwenyewe hapa nilikosea.
Eh.
Sasa yale unayoyakumbuka kama ulikosea, yale ndo mjukuu wako. Majuto ni mjukuu, yuko pembeni yako hapo.
Mhm.
Ndio ujinga ambao umefanyika. Zelensky ameonywa, acha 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 acha. Na alishaonya mtu yeyote. Aliambiwa tarehe 9 mwezi wa 5 2022 kwenye hotuba ya Vladimir Putin ya kwamba asije mtu yani ukigusa tu mipaka ya Urusi
Mhm.
umetangaza vita na Urusi.
Mm.
Umetangaza jalamba na Urusi. Ukigusa mipaka ya Urusi, kagusa. Tulifikiri vita vingeisha 2024, kumbe bado.
Bado isi.
Ni kipigo, ni kipigo, ni kipigo, ni kipigo. Huku, yani ni kipigo unavyoona huko Mashariki ya Kati, achana Mashariki ya Kati Mwakilembe, huko Ukraine huko.
Mhm.
Huko sisi hatari zaidi Mwakilembe huko.
Mm, sana.
Sasa wale wanajeshi wale, na juzi hapa wamekufa watu 64, 65.
Mm.
Wafungwa hao wafungwa wa Ukraine kutoka yani Urusi kachukua wafungwa wa Urusi na anataka apeleke Ukraine.
Mhm.
Kwa bahati mbaya si kawaje bwana, wakatungua ile ndege.
Eh, eh.
Watu 65 na raia hao 65 ni raia, ni wafungwa wa Ukraine. 65 wamekufa na wengine wanne wamekufa wa Urusi kama sikosei.
Ah, mm.
Mwakilembe, mambo ni magumu sana. Hatari tupu duniani, watu wamechoka kuishi, wamechoka kuishi watu Mwakilembe.
Kweli.
Kwa sasa uchunguzi unafanyika, nani katungua hii ndege? Ni Mrusi katungua, ni Ukraine katungua kwa bahati mbaya mwenyewe. Ndege ya kivita ya Urusi iliyosheheni wafungwa wa Ukraine imetunguliwa, wamekufa watu 65.
Mm.
Mambo ni magumu Mwakilembe.
Na Vladimir Putin nasikia amekubali kuwa uchunguzi ufanyike.
Sasa atafanyaje? Amesema chunguzeni, maana Urusi iko makini, Urusi haiwezi tungua ndege, hawezi tungua ndege. Unajua ndo kama mambo yale yale. Zelensky kapewa makombora amevuka mpaka, yameua wakulima huko. Unakumbuka?
Ndio.
Poland ilikuwa ni Poland hiyo. Makombora amevuka mpaka ameua wakulima. Na Urusi kaua wakulima, kumbe ni yeye mwenyewe. Wauni ni wengi, Ukraine na wauni wengi wanafyatua tu, wanafyatua madude, wanafyatua sio akili. Wanafyatua tu, wanavuka mpaka mipaka. Kwa hiyo Mwakilembe amesema chunguzeni. Maka alikuwa Mwakilembe bado uhasama ni mkubwa mno.
Yeah.
Bado hawajachoka kumalizana na Vladimir Putin huyu. Amesema anataka Alaska.
Okay.
Anataka nchi yake.
Hey, Alaska.
Ameshatengeneza sheria, ameshatengeneza majimbo yote. Yaani sheria hiyo ambayo ameiunda hiyo Vladimir Putin, hiyo sheria imeelezea maeneo yote ambayo ni ya kwake. Poland iko na maeneo, si Ukraine na maeneo, si hapa na maeneo, ana maeneo mengi ambayo mpaka sasa hivi maeneo yanakaliwa na watu wengine. Urusi na maeneo mengi ambayo yanakaliwa na watu wengine. Sasa amesema hayo maeneo yote hayo yanakaliwa kinyume na utaratibu wa sheria, anayataka, ikiwemo Alaska anaitaka.
Sasa swali hapo hapo. Alaska sasa hivi ni sehemu ya Marekani na wakazi wake wote ni wa Marekani, kwa maana kuwa hata lugha wanayotumia ni lugha ya Kiingereza. Sasa yeye Vladimir Putin akiichukua inakuwaje?
Si mnaondoka kwenu, si mnarudi kwenu mlikotoka.
Ah, okay.
Amesema naitaka ile Alaska iliuzwa kinyemela na wahuni. Wahuni huwa hawaishi Mwakilembe.
Kweli.
Iliuzwa na wahuni mwaka 1867 kama sikosei, na wahuni kwa shilingi milioni 1 dola za Kimarekani.
Aha.
Milioni 1, imagine hali zinauzwa milioni 1 dola za Kimarekani. Amesema hivi, hilo eneo linakaliwa kinyume na sheria, wanalitaka hilo eneo. Kuna vitu viwili, aidha kwa nguvu au kwa sheria au mahakamani.
Kwa Marekani atarudishiwa hela yake.
Wamesema warudishi Marekani. Wamesema Urusi aache kuhangaika, aache kuchanganyikiwa. Alaska hii hairudi. Hairudi Alaska. Sasa kama hairudi maana yake ni kwamba sio leo wala kesho. Ila sijajua Putin kama ataondoka hivi hivi, sijajua. Nadhani katika muda wake wa mwisho, muda wa mwisho unaomalizia, huenda Putin akaja akaondoka na eneo lingine.
Okay.
Tuna vita miaka 10 ijayo Mwakilembe. Miaka 10 ijayo tuna vita. Kuanzia sasa hivi miaka 10 ijayo kuna vita. Mwakilembe, nisije nikaongea sana ndugu yangu nikawakwaza watu.
Sawa bwana, mimi nakushukuru.
Asante sana.